Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Alikufa na akafufuka. Habari njema ni kwamba yuko hai. Habari njema ni kwamba bado anaponya. Habari njema ni kwamba anaweza akainua walioko chini. Anaweza badilisha kila hali. Hali yako inawezekana. Nyumba yako inawezekana Mungu akaibadilisha. Maisha yako inawezekana Mungu akayabadilisha. Mungu atahusika na maisha yako wiki hii. Atahusika na nyumba yako wiki hii. Waliokucheka kwamba uko chini watakuona Mungu alishakuinua. Nyanyua mikono yako juu. Sema na Mungu, mshukuru tu. Tunalibariki jina lako takatifu, Mfalme wa wafalme, asubuhi ya leo. Wewe ndiye Mungu wetu. Tunashuka ukainuliwe mahali hapa. Acha wiki hii Mungu ikawe ni wiki ya majibu ya mtu. Mungu, acha wiki hii mafuta ulioweka ndani mwetu Mungu yakabariki mtu. Waliona mateso mbalimbali Mungu, acha wiki hii yakaende kuvunjika. Wiki hii Mungu, inua maisha ya mtu. Inua maisha ya mtu wiki hii. Wacha iwe ni wiki ambayo Mungu utaandikisha historia mpya. Utaandika historia katika maisha yetu. Wacha iwe ni wiki ambayo Mungu utaacha alama ya kueleweka ya kudumu katika maisha yetu. Waliokuja wafai wakarudi wakiwa wanafaa. Waliokuja wakiwa chini wakarudi wakiwa wameinuliwa. Katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Shangilia Bwana Yesu Kristo. Katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 mstari wake wa 36, pale nataka tu nidadavue mambo machache.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani, wa nyumbani nini?
Mwake.
Wa nyumbani kwake. Kwa hiyo Yesu hapa ni maneno ya Yesu Kristo. Akawa anaongea kuhusu aina ya maadui, na Yesu Kristo mwenyewe akasema ya kwamba adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Mara nyingi huwa tunashughulika na maadui wa nje, lakini maadui wale ambao ni hatari sana ni wale wa nyumbani kwako. Vita ambavyo ni vya ndani ni vita ambavyo ni vibaya na ni vita ambavyo ni hatari kuliko vita ambavyo ni vya nje. Sema amen. Kupambana na adui wa ndani inakuwa ni kali kuliko kupambana na adui wa nje. Na ndio maana mara nyingi ukiangalia katika Bible inasema ya kwamba maadui wa mtu ni wale wa nyumbani nini? Kwake. Inside job. Ukiona mahali kumevunjwa, kumeibiwa, mara nyingi huwa kuna inside job, kuna kazi ya ndani, kuna mtu ambaye ni wa ndani. Mika sura ya 7 anzia ule mstari wa 6.
Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mwamviaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Adui yako ni nani? Adui za mtu ni nani? Rudia tena hapo kwa mwisho. Adui za mtu ni nani wapendwa?
B inasema, C yake inasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Tazama mwenzako mwambie adui yako ni watu wa nyumbani kwako. Kwa hiyo unaona Yesu Kristo alitamka maneno haya, na bado tunaona pia kuna unabii ambao ulikuwa umetoka. Mika alikuwa tayari ameshatabiri, na wakati ambapo Yesu anazungumza, Yesu alikuwa anazungumzia unabii huu, na Yesu mwenyewe akasema ya kwamba maadui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake mwenyewe, kwa sababu mtu wa nyumbani kwako anakujua vizuri kabisa. Mtu wa nyumbani kwako anajua nguvu zako. Mtu wa nyumbani kwako anajua madhaifu yako. Mtu wa nyumbani kwako anajua mafanikio yako. Mtu wa nyumbani kwako anajua muda wako wa maombi. Mtu wa nyumbani kwako anajua mipango yako. Mtu wa nyumbani kwako anakuelewa kabisa, anajua mahali pa kukamatia. Mtu wa nyumbani kwako. Ndugu zako wanaweza kufanyika maadui zako. Maandiko yanasema ya kwamba hata binti anashindana na mama yake. Yaani unapata ndani ya nyumba binti anashindana na nani? Na mama yake ndani ya nyumba. Yaani unakuta kwamba kuna vita kati ya binti na mama yake mzazi.
Vita kati ya mama na binti, ya kwamba binti anataka kuolewa, yule mama ndo amefanyika kikwazo. Mama anamwambia binti, utaolewa na huyo mwanaume, huyu mwanaume ana nini? Mama anamwambia binti, unaolewa na mwanaume ambaye ana sura inakaa kaaje? Mama anamwambia binti, tafuta mwanaume handsome. Na ukiangalia baba unashangaa mbona mama hakutafuta handsome. Mtoto anayependelewa na mama, huyo mtoto mara nyingi kimaisha huwa haendi mbali. Kina mama mngesema amen nzuri hapo, kwa sababu hapo najua mmenyamaza.
Amen.
Ndio maana utakuta katika nyumba watoto ama mama anaweza akagombanisha watoto na baba yao. Unakuta kwamba watoto wakiingia ndani ya nyumba, baba yuko sebuleni, watoto wote wamekimbilia jikoni kwa mama.
Nimekuelewa.
Baba unabaki sebuleni unaongea mwenyewe.
Baba
Yaani walikuwa sebuleni wanacheka, ukiingia tu sebuleni wote
jikoni.
wanamfuata mama jikoni. Ile nyumba jamani haitaleta ugomvi?
Inaleta.
Inaleta ugomvi. Unakuta ya kwamba mama anagombana na mtoto kwa sababu baba anamwachia binti yake hela ya matumizi, hawezi akamwachia mama. Baadhi ya nyumba unapata ya kwamba binti ndio anaachiwa hela, kwa hivyo ni yeye ndio ana control mama. Badala mzee umwachie mama hela, unaachia binti. Una nia gani wewe? Biblia pia inasema na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyae. Mwanamke aliyeolewa. Je, unajua ya kwamba kuna mwanamke anaweza akaolewa ndani ya familia akagombanisha familia yote? Kuna mwanamke anaweza olewa ndani ya familia, kijana wako alikuwa mzuri, kijana wako alikuwa na adabu, huyu kijana wako ghafla moyo wake unabadilishwa. Mwanamke anachukua mpaka na ATM. Kijana wako wa kiume anafanya kazi, lakini mwanamke ndio amebeba ATM. Kwa hivyo mwanamke ndio ana control hela. Unashangaa wewe mama ama baba umempeleka kijana wako mpaka chuo kikuu, lakini kijana hawezi akakusaidia. Mara nyingi wanawake wanaolewa katika boma lazima wawe na hekima sana, maana unaweza ukaingia na adui akakutumia. Kwa nini wako na shida sana kati ya mwanamke aliolewa na mama mkwe? Kwa nini mara nyingi sio baba mkwe?
Ah, baba mkwe ngumu.
Kwa nini mara nyingi ni mama mkwe? Dunia hii ingewachiwa wanawake wakae tu ni wanawake, dunia pangetosha.
Baba.
Huoni ndani ya nyumba hata wakikaa sisters, mmoja ameolewa, sister aje akae kwa dada yake, yani dada ameolewa alafu mdogo wake na wa kike aje akae naye. Uone vile panakuwa na shida wewe. Maana wanawake wawili mara nyingi hawawezi wakakaa mahali pamoja. Oh. Naona watu wanaanza kunielewa sasa. Leo mimi nasalimia tu. Hiyo ndio salamu. Nasema hiyo ndio salamu leo. Haleluya. Sasa unapata yule mwanamke ambaye ameolewa anakuwa na tatizo na mama mkwe, anashindana. Yaani kijana wako ameoa, lakini mwanamke aliyeolewa ni mwanamke wa mashindano, anataka mpite mama mkwe, anataka ashindane na mama mkwe. Mama mkwe akinunuliwa kitenge na kijana, naye pia anataka kitenge. Mama mkwe akinunuliwa kiatu, naye pia anataka kiatu. Wewe msichana huwezi ukashindana na mama mkwe. Acha mama mkwe ang'are. Mama mkwe amelipa gharama. Acha mama mkwe avishwe. Acha mama mkwe avae vizuri. Acha mama mkwe kijana mtunze. Ukiwa na akili msichana, kama unataka favor, wewe mtunze mama mkwe. Mama mkwe siku zote ataimba wimbo wako. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo Bible inasema kwamba mwanamke aliyeolewa anashindana na mavyae. Wacha niseme hivi ya kwamba kuna baadhi ya familia huwa kuna roho ya mashindano. Unapata ya kwamba nyumba hii kaka ama unapata shangazi na wajomba, kunaingia roho ya mashindano.
Ya kwamba ukinunua gari wanasema hata na sisi lazima tutanunua. Sio kwamba wananunua imtukuze Mungu, lakini wananunua washindane na wewe. Hebu sema roho ya mashindano. Baadhi ya familia kwa nini wafanikiwi? Kwa sababu unapata ya kwamba kuna roho ya mashindano. Mnaitwa katika mkutano wa kifamilia, mkikutana kule ni roho ya mashindano. Unakuja pale unatembea kwa mguu, wenzako wanakuuliza miaka yote mbona hujanunua gari? Sio kwamba mbona hujanunua gari, ni roho ya mashindano. Yaani wanataka wafike level yako. Angalia mwenzako, mwambie roho ya mashindano. Sema tena roho ya mashindano. Sasa ile roho ya mashindano ikiingia ndani ya nyumba inaweza ikasababisha maadui wakainuka hata kanisani, maana pia kanisa ni nyumba. Kunaweza pia kukawa na roho ya mashindano ya kwamba mwenzako akiimba, mimi si kumtukuza Mungu, watu wamemshangilia, nataka niimbe nimfunike. Mwenzako anakuja anatoa hela kanisani, ametoa 10,000 na wewe unaleta 20,000. Sio kwamba umeleta kwa sababu ya kumtukuza Mungu, umeleta ili ufunike. Hebu sema roho ya mashindano. Sema leo ninakataa roho ya mashindano kanisani. Sema tena nimekataa roho ya mashindano kanisani. Kwa hiyo kuna baadhi ya familia ambazo unaweza ukapata ya kwamba wanafanyika maadui kwa sababu ya roho ya mashindano. Lakini kikubwa ambacho mara nyingi husababisha ya kwamba watu wanakuwa maadui ni roho ya wivu. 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 Angalia mwenzako mwambie wivu. Ukimwona mtoto wa mwenzako ameinuliwa, wa ndugu yako, unatakiwa umshangilie. Je, wajua ya kwamba kuna mtu ambaye huwa hawezi akafurahia mafanikio yako kwa sababu ya roho ya wivu? Yaani kabisa akiona umefanikiwa anapatwa na wivu, hata sura yake inabadilika. Kuna mtu ambaye ukifanikiwa, ukinunua TV mpya, hata kuja kutembea kwako tena. Oh. Alikuwa rafiki yako, alikuwa kabisa anakutembelea, anakuambia tukutendeleshe dada yangu, ndugu yangu, mnakumbatiana. Lakini siku utanunua TV ambayo ni flat screen, sio ya kisogo, hapo ndio chanzo cha wewe na yeye fanya nini? Kuachana. Kuna mtu ambaye leo ukifanikiwa anafanyika adui yako. Kuna watu ambao wana wivu hata na watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akifanikiwa anahama kanisa. Nakwambia kweli, juzi tumekuwa na nini nzuri sana ya goli. Ilikuwa ni pete, lakini ilikaa kama harusi, maana yake kilikuwa ni kitu kikubwa, na wala askofu hapo anatarajia hivyo. Sasa unajua kuna mwingine ambaye akiona vile huwa anakufa kwanza. Mtu mwenye wivu ukifanikiwa huwa anakufa. Uliza mwenzako uko hai ama ulishakufa? Yaani kuna mtu ambaye akiona, maana alikuwa anajua kabisa. Unajua kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamekuja, si kwamba alikuwa amekuja kuona mafanikio, alikuwa amekuja kuona ikifeli. Kuna mtu ambaye unakuwa una shughuli lakini haji kuona mafanikio, anakuja kuona ikifeli. Ikifeli anafurahi, ikifanikiwa kwa sababu ya wivu anakufa. Haongei tena, yuko tu amedumaa, amekaa kama giza. Lakini nasema hivi, kama mafanikio yako itasababisha wafe, basi watakufa wengi. Maana lazima utafanikiwa tu. Lazima utafanikiwa tu. Kama kuna mtu ambaye alikutamkia akasema utakaa uolewe, utaolewa na utampa kadi na atashuhudia, oh, utafanikiwa katika jina la Yesu. Hebu mpe Bwana makofi, glory to God. Mtu mwenye wivu akimwona yule ambaye anamuonea wivu amefanikiwa, kuna kikitu yani kinamuingia ndani. Yaani kabisa akiona kwa mfano tu mama umepita, umeambiwa umependeza, umeambiwa hilo ni gauni mama limekaa vizuri, lazima atatafutia tu makosa. Yaani ndani anapatwa na wivu, anakwambia ni kweli umekaa vizuri, lakini ataongeza neno lakini. Ama anaweza tu akakwambia umekaa tu sawa. Yaani kabisa chochote unachofanya, mtu mwenye wivu ana tabia ya kukitoa makosa. Mtu ambaye ana wivu na wewe, Hata uongelee atasema unatifua vumbi. Anakuonea wivu. Kwa hivyo hakuna chochote chako ambacho ni chema. Kila kitu unachokifanya ata criticize. Ukiona Mungu ananibariki nishangilie, maana Mungu yuko jirani, akimaliza nami atapita na kwako. Sema amen. Aliye kando haangukiwi na mti. Kwa hivyo ukiona Mungu amenibariki, elewa Mungu yuko jirani. Akimaliza na Tony unakuwa kama Bartimayo. Yesu mwana wa Daudi nihurumie na mimi. Usinipite hivi hivi Yesu. Ukimaliza na Tony pita na hapa pia. Nasema pita na hapa pia. Mungu apite na kwako pia. Mungu apite na kwa watoto wako pia. Neema ipite kwako pia. Nasema neema ipite kwako pia. Neema tuliona Jumapili kupitia kwa bodi ipite na kwako pia. Nasema ipite na kwako pia. Watoto wako hawatakuaibisha. Watoto wako watatolewa nyumbani wakienda kanisani kuolewa. Hawataolewa njia za mkato, wataolewa njia nzuri. Hata na wewe utaringa na watoto wako. Hata na wewe utakuwa na sherehe na watu watakushangilia. Sema amina mtu mmoja. Hebu sema maadui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake. Sema tena maadui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake. Huwa kuna roho ya chuki. Baba anataka anunue shamba, mke anamwambia hapana, tuanzishe biashara. Sio kwamba anataka kuanzisha biashara, yani hataki shamba inunuliwe. Ukiona mwanaume amenunua shamba, jua nyuma yake kuna mwanamke aliyebaki. Kuna mwanamke ama mwanaume, wengine ni wanaume. Yaani mwanaume akiona mke wake amepandishwa cheo, do you know kuna wanaume wana chuki na wivu. Ati mke wake aweza akapendeza na akatoka nyumbani. Mke akipendeza sana, mwanaume ananuna, anamwambia wanaume wengine kule nje watakuona. Yaani mwanaume ataka siku yote amenuna. Unarudi jioni unakuta mwanaume mnunos. Mwanaume hali, mwanaume anataka kubembelezwa. Eti mwanaume amekaa anasubiri umwambie I love you. Katika Biblia mwanaume hajaambiwa aambiwe I love you. Mwanaume ni hela, mwanaume ni wallet, mwanaume ni majukumu, mwanaume ni maamuzi. Toa maamuzi utaheshimiwa. Oh Jesus Christ. Angalia ndugu zake nani? Yusufu. Biblia inasema Yusufu alikuwa na ndoto, wakamuonea wivu, wakamuonea wivu ndugu zake. Maadui wa Yusufu sio watu wa nje, waliomrusha kwenye shimo sio watu wa nje, ni watu wa nyumbani kwake. Maana Yusufu alikuwa na ndoto. Mpendwa, kama una ndoto, hiyo ndoto yako inaweza sababisha maadui, hiyo ndoto yako inaweza sababisha watu wakuchukie bila sababu, wanakutengenezea zigwe, wanakuchukia bila sababu, hawakupendi tu. Mtu anayekuchukia anakuchukia, hata ufanye mema anakuchukia, hata ukitembea na anachukia tembea yako, hata ukiongea anachukia sauti yako, hata ukipika anachukia chakula chako, maana anakuchukia tu, hakupendi. Lakini nasema hivi, afadhali wanichukie lakini ninafanikiwa. Hata wakinichukia no problem, hata wanichukie lakini bado ninafanikiwa. Oh, punga mkono, sema bado ninafanikiwa. Sema tena bado ninafanikiwa. Sema tena bado ninafanikiwa. Maadui wa nyumbani wa mtu, angalia kile kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari wa 12. Waamuzi 15:12, hapo nataka niende kwa upesi. Maadui wa nyumbani kwako, hebu soma hapo.
Biblia inasema wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti.
Wakamwambia Samson, sisi ndugu zako tumeshuka ili tukufunge, tupate kukutoa katika mikono ya Wafilisti. Tumeshuka ili tukufunge. Hawa ni ndugu zake, endelea.
Samsoni akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. 13 Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana
Tutakufunga sana.
na kukutia katika mikono yao,
Na kukutia katika mikono ya nani? Mara nyingi kitu kinapotokea kuna mtu ambaye wa ndani amehusika. Endelea.
Lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabarini.
Wakamfunga, wakampeana. Yaani wanamfunga Samson, wanampeana kwa maadui. Angalia maadui wa nyumba, maadui wako. Maadui wako ni watu ambao wako nyumbani mwako. Samson amefungwa akapeanwa kwa adui. Angalia pia hata na Yesu kitu ambacho kilichomtendekea. Ukiangalia kile kitabu cha Luka 22 kuanzia mstari wa kwanza, anzia mstari wa pili kwa sababu ya muda.
Mstari wa pili unasema, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua.
Walikuwa wanatafuta njia ya kumuua ama nafasi ya kumuua. Do you know, kuna watu wengine wanakuwa wamekwazika na kanisa, wanatafuta jambo fulani ili wajenge sababu maalum ya kutoka kanisani, lakini wamekuwa wamekwazika. Kuna mtu amekwazwa na kanisa, anatafuta sababu ya kutoka na anachafua wengine.
Biblia yake inasema, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Mstari wa 3, Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti,
Shetani akamwingia Yuda, mtu wa nyumbani. Wamefanya huduma na Yesu, wameimba pambio na Yesu, wamefanya mambo mengi na Yesu. Shetani akamwingia. Leo ninasema shetani hataingia huyo mtu. Shetani hatamwingia mtoto wako. Shetani hatamwingia mume wako. Mume jamani, mlikuwa na malengo naye, mlikuwa na maono, mlikuwa mnapanga mambo makubwa. Ghafla shetani anamuingia mume, anaoa house girl. Haitakutendekea.
naye alikuwa ni mmoja wa wale thenashara. Mstari wa 4, akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti. Samahani, tarudia. Mstari wa 6, akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo mkutano.
Akakubali. Yuda ni mtu ambaye Yesu alimwamini sana, mpaka Yesu akamfanya mweka hazina. Ukiona mtu ambaye unampa hela akubebee, huyo mtu kabisa umemwamini. Ukiona mtu ambaye unampatia hata pin yako ATM, huyo ni mtu ambaye kabisa umemwamini. Kwa hivyo Yesu alikuwa amemwamini Yuda sana, mpaka Yesu anafika kwenye level ya kumfanya Yuda awe yeye ndio treasurer, mweka hazina. Lakini angalia aliyemsaliti Yesu. Maandiko yanasema Yuda akajaribiwa na pesa, akakubali zile pesa, wakafanya mapatano na wale watu ili wamsaliti Yesu. Yuda akawa anatafuta fursa, anatafuta nafasi ya kumsaliti Yesu. Nimekuja kutamka asubuhi ya leo ya kwamba yeyote ambaye amepatiwa pesa, pesa yoyote ambayo imetolewa ili kuharibu maisha yako, pesa yoyote ambayo imetolewa ili kuikatisha ndoto yako, pesa yoyote ambayo imetolewa ili kuharibu huduma hii, pesa yoyote ambayo imetolewa ili kuchafua jina lako, pesa yoyote ambayo imetolewa ili kuharibu watoto wako, ninasema hiyo roho ya usaliti iachie katika jina la Yesu. Zaburi ya 41 mstari wa 9.
Zaburi ya 41 mstari wa 9, Biblia inasema, msiri wangu tena niliyemtumainia, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake.
Msiri wangu, mtu ambaye niliyemtumainia, aliyekula chakula changu. Hakuna kitu kibaya kama msiri wako. Maandiko yanasema msiri wangu. Hebu sema mtu wa nyumbani kwangu. Sema msiri wangu. Unabwaga siri zako zote kwa mtu. Mtu mpaka umempa chakula, mtu mpaka umemuinua, baadaye wakati ameinuka anakusema vibaya, inaumiza. Mtu mpaka amelala kwako, amekula chakula chako, amevaa hata nguo zako, ametembea na hata na viatu vyako, na leo ndo anakugeuka, leo ndo anafanyika msaliti, leo ndo anayekunyang'anya mume, leo ndo anayekunyang'anya mke, leo ndo anaharibu watoto wako. Ninasema Mungu akutetee. Nasema tena neema ya Bwana ikutetee. Nyanyua mkono wako juu, sema Bwana nitetee. Sema tena Bwana nitetee. Sema kwa nguvu, Bwana nitetee. Bwana Lakini ninayo habari njema ya kwamba hapa kuna watu watafanikiwa. Mafanikio yako hayatazimwa. Nasema mafanikio yako hayatazimwa. Angalia mwenzako, mwambie msiri wako. Tunakwenda Zaburi ya 55. Zaburi ya 55 anzia mstari wa 12.
Zaburi 55:12 nasema, kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo
Aliyetukana sio nani?
si adui, kama ndivyo ningevumilia.
Si adui. Ningevumilia. Endelea.
Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione.
Ningejificha asinione.
Bali ni wewe mtu mwenzangu.
Hebu angalia mwenzako mwambie, mbali ni huyo mtu mwenzangu. Hebu sema ni mtu mwenzangu. So adui wako ni mtu wa nini? Wa nyumbani kwako. Mbali ni wewe mtu mwenzangu. Unasikia maneno yamesemwa, ukija kuangalia baadaye ni mtu mwenzako. Kuna watu ambao kanisani kazi yao ni kutoka na kuambia wengine kinyume cha kanisa. Yaani unapata kabisa mtu anataka kujua kanisani, anakuambia kinyume cha washirika, anakuambia kinyume cha mchungaji, anakuambia hata mchungaji kasema, hata washirika kasema. Baadaye wakati umetoka unashangaa wewe umetoka, yeye amebaki. Unafanya kazi mahali, mtu anakuja anakuambia hapa wakupendi, anakuwekea fitina, unatoka na kabisa anakuambia hii kazi hata mimi nitaacha, hii kazi nitaacha, tutoke kabisa. Unatoka, yeye anabaki. Mtu anakuambia siku hizi hakuna ndoa, huyu mwanaume mimi nitamwacha, hana akili, nitamwacha. Na wewe unapatwa na hiyo. Anakuambia tuache wanaume jamani, twende tukae peke yetu tupate raha wenyewe. Unatoka, yeye anabaki ama anaingia huko. Hebu sema adui yangu ni mtu wa nyumbani kwangu. Tuendelee haraka tumalizie.
Mstari wa 13 unasema, bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu
Mtu mwenzangu, rafiki yangu.
niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na
Panatosha, wacha tuachie hapo kwa sababu ya muda. Anasema ni wewe rafiki yangu, tulijuana na wewe sana, tulikwenda kanisani pamoja. Kwa lugha nyingine ni mtu ambaye alikuwa ameokoka. Tulikwenda kanisani pamoja, tulipeana shauri pamoja, lakini sasa umefanyika adui yangu. Kuna watu ambao walikuwa marafiki zako, lakini leo adui amewainua, amewapaka mafuta, wameingiwa na pepo kinyume cha maisha yako. Hawa ndio wanazuia usifanikiwe, hawa ndio wanazuia usipenye. Wakati ambapo nyumba imepata adui, ile nyumba inakuwa na mashindano, ile nyumba haiwezi ikafanikiwa. Mtu hawezi akasaidia mwenzake, mtoto anainuka ndani ya familia hawezi akawasaidia wale wengine, maana ndani ya nyumba kuna adui ambaye ameinuka. Ndani ya nyumba kuna adui ambaye ameinuka. Mume wako anaweza akainuka akafanyika adui katika maisha yako. Mtu anaweza akajiunga na maadui zako ili kukupiga wewe, ili kupigana na wewe. Mtu anaweza akawa yuko hapa kanisani, maana kila nyumba ina mambo ya kwake. Unapata kwa mfano labda kuna mtu ambaye alitukana sana kanisa, akatoka na akaenda labda akatoka kanisani. Unapata mtu kabisa ni mtoto wa kiroho wa mchungaji. Wewe ni mtoto wa kiroho wa mchungaji, lakini unakwenda unaungana na maadui wa mchungaji. Unatembea na watu ambao wanasema kinyume cha mchungaji. Unatembea na watu ambao wanaongea kinyume cha mama mchungaji. Unatembea na watu ambao wanaongozana na watu ambao unakuwa na ushirika na watu ambao wanaongea kinyume cha Golgotha. Kama uko hapa huwezi fanikiwa staili hiyo, wewe ndio adui yetu wewe. Tunajuaje unapenda Mungu? Mtu anaweza hapa Bishop akaja akasema, Baba ni Mungu ninakupenda, Jesus I love you. Akaongea mpaka Kiingereza, Jesus oh I love you Jesus. Akaongea mpaka Kichaga. Lakini tunajuaje unampenda Mungu? Akasema, Mungu nimetoa moyo wangu, Mungu ninatoa moyo wangu kama sadaka. Maandiko yanasema mahali hazina ya mtu ilipo ndipo nini? Ndipo nini? Moyo wake ulipo. Ukiona uwezo ukatoa hela kumpatia Mungu, maana yake hujampenda Mungu. Ukiona kanisani tunahesabu hela kwa macho, sadaka inawekwa, yaani yule ambaye anahesabu sadaka anahesabu kwa macho. Tusidanganyane. Maandiko yanasema Mungu alipenda ulimwengu akafanya nini? Mungu alipenda ulimwengu akafanya nini? Mungu alipenda ulimwengu akafanya nini?
Wakati ambapo unamtolea Mungu na wala unatoa kwa amani, kwa furaha, unaweza ukatoa moyo wako, unaweza ukatoa vitu vyako kwa sababu ya Injili. Huyo mtu anampenda Mungu. Simama mahali ulipo.